Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Yes, wanakuambia ya Mungu mengi, ya kuku mayai na ya watu ni maarifa. Hayo maarifa ndiyo mimi mwenyewe Lukuzi ya Balezi. Langu jina naitwa Dr. Ya Mungu Alinoti, na leo ndani ya TTV ya nyumbani tuko na moja kati ya samaki wakubwa wanaopatikana katika ziwa Tanganyika. Anaitwa Mr. Fiston Acumbo. Moja kati ya waimbaji wa Injili wanaofanya vyema kabisa katika uimbaji wa hapa nyumbani. Bwana Acumbo, habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu tuko salama.
Kode ni moja kati ya neno nilosema sana kwenye nyimbo zako.
Code
Ikianzia hapo, ile neno lina maana gani?
Ya hilo neno lina maana ya code, kama unasikia hivyo ni code yenyewe.
No, okay.
Ya, kwa sababu kule na kuaga narefusha kirefu. Jesus Christ code alafu.
No, okay.
Ya, ndio maana yake.
Kwenye wimbo wako wa Mungu Mmoja, nijaribu kupitia mara nyingi siku hizi, umetoka na kitu kama kibuyu ndani mle, sijui idea zilitoka wapi zile. Sasa kile kibuyu ndo ukawa umekionyesha kwamba kode. Nikasema huyu anasema kwamba Yesu Kristo ndio kode. Imekuwaje hiki kibuyu ndo kinaonyeshwa kinakuwa tena ni kode?
Unajua hata kibuyu ni code.
No, okay.
Hata kitu chochote kile ukionacho kwa macho na ambacho haukioni chote ni code.
Okay.
Mungu alivyoumba mambo yote alijimegua yeye mwenyewe kwa vibuyu, kwa nini, kwa majani.
No, okay.
Kwa nikisema kile ni code, wewe usishangae sana.
Okay. Watu watafikiri kwamba huyu labda anaanza kutegemea vitu vya nguvu za upande wa pili kule, huenda kumbe sio hivyo. Fiston Acumbo, mimi niseme hongera sana, wimbo ambao umeufanya wa Mungu Mmoja umefanya vizuri tu kwenye, sio tu kwenye audio lakini pia video niliona ni ya kupendeza sana. Ikiwa ningekuwa na uwezo wa kutoa tuzo labda mimi ningeitoa, nisingeangalia vigezo vingi, ningesema hii hapa ya mwaka mpeni huyu mwamba. Idea ya video yako ya wimbo wa Mungu Mmoja, wazo lile la kuvaa Kinigeria nini kwenye kijiji nilipokuwa kule porini, kwenye zizi zile za ng'ombe nini, yale mawazo yalitolewa na nani? Ilikuwa ni wewe au director alichangia pia katika yale?
Ya yale mawazo nafikiri tulichangia na director, ya director Zix.
No, okay.
Ya, kuna baadhi ya mawazo aliyatoa na mimi kuna baadhi ya mawazo niliyatoa.
Bwana, mimi si mfuatiliaji sana wa nyimbo za hapa nyumbani. Wimbo wa Mungu Mmoja unaweza ukawa wimbo wako wangapi kufanya?
Ya, huo tuseme ni wimbo wangu wa pili kufanya audio na video.
No, okay.
Ni wimbo wangu wa pili mimi kufanya.
No, okay.
Lakini nyimbo zingine zote huwa nashirikishwa tu.
Aha.
Ya, lakini wa kwangu mimi ya ndio wa pili mimi.
Nilikuwa nafikiri kwamba labda ungesema ni wimbo wa 7 au wa 13, nikizani kwamba una muda mrefu sana kwenye hii game. Ikiwa kwamba ni wimbo wa pili, basi huu mwanzo ni mwanzo mzuri. Ni mwanzo mzuri sana. Binafsi niseme kwamba Mungu akubariki sana.
Ya.
Unafanya mapinduzi makubwa kwenye nyimbo za hapa nyumbani, tofauti na kile ambacho tulikizoea. Acumbo, waimbaji watatu hapa wa nyimbo za Injili kwenye sekta ambayo naimba, ungemuinua nani na nani na nani?
Ikiwa
Acumbo labda akiwa na tayari ana uwezo mkubwa wa kifedha kufanya hivi.
Ya, mimi ni wengi sana.
Okay.
Ya, wengi sana.
Katika hao wengi watatu wataje?
Nitaja watatu. Sijui kama naweza nikataja wana, ni wengi sana.
Okay.
Ya, wengi sana wako nyuma yangu, yani ni wengi sana.
Uvuvio wa kutoa wimbo wako wa Mungu Mmoja uliupateje?
But tu nilikumbuka maumivu ambayo niliyapata siku za nyuma toka bado niko mtoto nilivyokuwa.
Okay.
Ndio maana nilianza. Sisi tulimwamini Mungu wa shida na njaa.
Okay.
Tukamwamini yule yule wa kifo na uhai. Kumbe tu ni yule yule mmoja aliyefanya mambo yote.
Ni kweli.
Kwa niliweza kuanza kufanya hivi. Mwenyezi Mungu akabariki nikatengeneza kitu kizuri.
Unadhani ni kitu gani ambacho kisababisha kwamba kazi yako ipokelewe kwa mikono miwili na kila aliweza kuiona na kuitazama na kusikia? Ni kitu gani ambacho kimebeba sana swala hilo?
Kwanza niseme ni Mungu, kwa sababu kwa utaalamu wangu mimi singeweza.
No, okay. No, okay.
Mungu ndo alisimama na Mungu ndo alipatia huo wimbo kibali.
Ni kweli. Ukiwa ni mwimbaji kinda bado kwenye nyimbo za Injili ambaye bado ndio umeanza na umeanza kufanya vyema, ambao wanatamani kuingia kwenye shughuli hii au tayari ambao wapo kwenye game, unaweza ukawa na mambo gani mawili ya kuwashauri?
Ya, kikubwa tu ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndo anapanaga kibali.
Okay.
Atakupa kibali mbele zake na mbele za wanadamu, utapokelewa vizuri sana.
Baada ya miaka 3, baada ya miaka 5, baada ya miaka 7 au 10, Acumbo angetamani kuwa mtu wa aina gani hapo mbeleni?
Mimi natamani kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana.
Okay.
Haki nikiachana haya mambo ya kuimba, mimi huwaga natabiri hili swala nitakuwa mchungaji mkubwa sana.
Amina sana. Kuna kitu gani ambacho unakifanya leo? Kwa sababu wanasema kwamba kesho tunaiandaa leo. Kuna kitu gani unakifanya leo ili kwamba kesho Acumbo aweze kuwa ni mchungaji mkuu?
Ya, nakaa chini kufundishwa na wachungaji.
Okay.
Ya, wananifunda mengi. Ya, nasoma masomo ya Biblia, ya uongozi hivyo.
Okay. Unadhani kwamba masomo ya Biblia yana mchango mkubwa katika kukua kwa kiroho kwa mtu? Kama nikifuatilia wimbo wako vizuri, kuna mwanadada nimesikia kwamba ndo mkeo yule.
Ya.
Hongera sana.
Ndio.
Mkeo amesema kwamba hatukumsoma kwenye teolojia wala kwenye hatukufundishwa kwenye teolojia, sijui hayo maneno siyakumbuki vizuri. Sasa wewe kumbe mume huku unasoma teolojia, Mungu ambaye amesema amsomee teolojia, hilo limekaaje hilo?
Ya, hiyo imekaa hivi. Unajua kuna vitu hata ukwepe vipi utasoma.
Okay.
Maana mpaka niandike Mungu ni mmoja, nilisoma kwanza.
Okay.
Mpaka nijue hii kusema hiyo teolojia nilisoma kwanza, kuna kuwaga teolojia.
Okay.
Ya. Kwa nilikuwa nachukulia kile ndani ya moyo. Nikakumbuka huku nilisema kwamba tulimwamini ule ule wa kifo na uhai. Ndio maana nilisema hatukumsomea, sio ule ambao tulimsomea kwenye teolojia.
Okay.
Ya.
Asante sana. Kwenye wimbo wako kuna mwanzo pale kabisa, kuna sehemu unatoka kwenye kibanda fulani, lakini pia wimbo ulivyoisha unaonyesha kwamba unarudi kwenye kile kibanda. Ilikuwa tu ni idea ya kwako ya director au ilikuwa ni idea ambayo inaainishwa na maana fulani?
Ya, ile ilikuwa idea ya kuja kuwapasha watu habari tena nimerudi.
Okay.
Ya.
Hakuna jambo lolote juu ya hilo.
Hapana.
Bwana Acumbo, inasemekana kwamba nyimbo za hapa nyumbani hasa za Injili hazifiki mbali sana. Haidhuru kwamba mtu anaweza kama amefanya vizuri jinsi gani. Unadhani kwamba kuna ukweli kwenye hilo swala? Ndiyo, ukweli upo. Nijijibu mwenyewe. Unadhani kitu gani ambacho kipo sana kwenye hilo swala kwamba mtu anaweza kufanya vizuri lakini hata hivyo wimbo ukaishia kwenye mazingira ya hapa nyumbani, na ikiwa utafika mbali basi ni kwa watu tu waliotoka kwenye jamii zetu hizi hizi?
Ya, ni kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe kwanza hatupani support. Kwa sababu tuna zile lugha, huyu si mtoto wa fulani, usinisoma naye.
Okay.
Tulimuona alikuwa pale kwa wanaweza kafanya nini?
Sahihi sana.
Unasikia? Na Mungu, wakati wa Mungu unakuwa wakati wa ajabu sana. Ya. Niseme tu ni yale mazoea ya mazingira ya hapa kwetu, ndio maana muziki wetu haufiki mbali sana.
Okay. Mkeo amekuwa ni msaada wako mkubwa na mtu wako wa karibu katika huduma yako. Mimi siiti kazi au siiti wimbo ni sanaa tu, hapana, niite kwako ni huduma. Amekuwa mtu wako wa karibu sana kwenye huduma yako, na hilo waweza wakashuhudia watu, lakini wewe pia. Katika hilo unaweza ukatoa ushauri gani kwa vijana wengine wenye kitu kama wewe ambao wangetamani kuingia kwenye ndoa?
Ya. Ya. Unajua sisi kama Wakristo tunatakiwa tuwe Wakristo wenzetu. Hata Biblia inasema hivyo.
Okay. Sahihi.
Ya. Na ukimwona wewe ni mtumishi wa Mungu au unafanya huduma yoyote, jaribu kumtafuta yule ambaye utaendana naye.
Okay.
Yule unahisi huyu anafanya huduma na utaendana naye.
Okay.
Ya, nafikiri ni hayo.
Tutarajie lini tena kupata kitu kama mmoja tu kutoka kwa Fiston Acumbo?
Nafikiri tu soon itakuja, kuna collab nimeiandaa na Meshak Elias yuko Marekani,
Okay. Okay.
tunafanya na unaitwa ni Neema.
Shukrani sana. Tumesikia mpendo mmoja anasema kwamba Reflexa, sijui Reflexa nani?
Reflex Aliboso
Yes, Reflexa Liboso.
Zalaka Lusambo.
Kuna mtu aliniambia kwamba yani huyu jamaa ndo Reflexa Liboso kabisa kabisa. Eti kuna inspiration ambazo unazitoa kwa mtu huyo?
Ya. Ya.
Unafikiri kwamba ni kitu gani ambacho kinamtofautisha Reflexa na watu wengine? Na tukirudi kwako ambayo unatoa inspiration kwake, ni kitu gani kinakutofautisha na waimbaji wengine wa gospel hapa nyumbani?
Yule kwanza Reflex Aliboso alikwambia jina lake ndo nani?
Mimi sijui.
Reflex Aliboso jina lake ndo Michel Bakenda.
Okay. Ni Frere Michel Bakenda.
Nafikiri ya Michel Bakenda ndo aliimbaga Reflex Aliboso Zalaka Lusambo.
Vizuri. Okay.
Kwa yule mtu nilikaa chini sana kumfuatilia sana mpaka sasa hivi Kuna vitu natoa kwake vingi sana. Ya, ni mtumishi wa Mungu.
Okay. Kuna kitu gani cha utofauti ulikiona kwa Bakenda ambacho hakipo kwa waimbaji wengine?
Kwanza kuna nguvu ya Mungu ndani yake.
Okay.
Ya. Ni kwanza yeye hana sauti nzuri sana.
Mhm.
Lakini akisema aimbe hapo utatoa machozi.
Okay.
Ya, kuna maneno anaimba na utalia tu. Ya.
Ni kitu gani ambacho kinamtofautisha Acumbo na waimbaji wengine wa nyimbo za Injili wa hapa nyumbani?
Kwanza mimi namtegemea Mungu sana.
Okay.
Alafu walimu ambao walinifunza
Mhm.
walikuwa walimu ambao wanalenga mbali sana na hapa nyumbani. Yaani wanatafuta mbali.
Okay.
Kwa mimi niliingia kwenye yale mazingira ya kutafuta mbali tofauti na hapa nyumbani.
Mhm.
Yaani kuleta muziki wa nje huko na kuleta hapa nyumbani.
Okay.
Tulete mabadiliko kidogo.
Mhm.
Yeah.
Kuna shabiki au nisiite shabiki au ni shabiki anakutazama pale kwenye TTV ya nyumbani ambaye ni mfuatiliaji wa Fiston Acumbo anayekubali kazi zako. Una lipi la kumwambia?
Ya, kwanza mimi kama wanavyonipenda na mimi nawapenda sana.
Okay. Aha.
Ya, kwa sababu mimi naamini Mungu ananitumia kwa haki na kweli.
Okay.
Na kile Mungu ameweka ndani yangu na mimi nimeamua kukileta kwenu. Naomba mnipokee.
Shukrani sana. Kabla sijarudia wale majamaa pale, Acumbo, ikiwa wimbo wako ungeingizwa kwenye awards labda za kuweza kutafuta msanii aliyefanya vyema sana kwa mwaka 2024 hapa nyumbani kwetu, iwe kwa namna ya audio au video, vipi ungekubali kuingia kwenye vinyang'anyiro hivyo?
Ya, ningekubali kwa sababu mazingira ndio yanaruhusu.
Okay.
Ya, tunafanya huduma alafu pia sisi ni wanasanaa. Ya,
Unadhani kwamba hakuna kosa lolote au kulingana na nuru ya maandiko pakoja hapo kwamba wanasanaa wanaanza kuingia kwenye kinyang'anyiro labda cha kupigania sifa fulani?
hata waliotutangulia wako huko, wakina Mike Kalambay walipata matuzo, sisi ni nani?
Okay.
Na ndio wachungaji. Ya.
Shukrani sana bwana, nilikuwa na Fiston Acumbo, bwana wa Mungu mmoja tu, kijana ambaye anafanya vyema sana siku za hivi usoni katika mazingira ya hapa nyumbani, mwisho wa reli kabisa Kigoma, katika kambi la wakimbizi Nyarugusu, kwenye nyimbo za Injili bwana yuko vizuri sana. Kama alivyotangulia kusema, kazi zake zinakuja nzuri sana hivi soon, uweze kufuatilia. Na jaribu kutafuta kwenye Official Gospel Music au ukiandika tu hata Fiston Acumbo kwenye ulimwengu wa YouTube utaweza kupata kazi zake, iko vizuri sana. Hata hivyo usahau kusubscribe, kulike na kucomment TV ya nyumbani. Lakini pia kuna ombi hapa ambalo limetolewa. Unajua bwana, kusapotiana ni kitu kizuri sana. Ukimsapoti mwenzako, ukichukua tu clip ya mwenzako unaishare kwa marafiki, unaiweka kwenye status, hautougua, hautoumwa, hautokufa. Kujaribu kusogezana ni kitu kizuri. Kuna watu wa mbali kabisa huko tunawasapoti. Ni vizuri kusaidiana sisi kwa sisi. Chukua clip ya mwenzako, weka status, share kwenye WhatsApp yako, share kwenye Facebook yako, itakuwa imemsaidia. Utaona ni swala la kawaida, lakini kwake ni kitu kikubwa sana. Ni hilo tu tunakuomba. Hii ni TV ya nyumbani, nami ni Lukuzi Balezi, Dr. ya Mungu Alinoti, endelea kuwa nami.